Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na chukizo la uharibifu, tunaongelea kuhusiana na ibada za masanamu, ibada ya kuabudu mungu mwingine tofauti na Mungu ambao itasimamishwa patakatifu, ambao ni kanisani. Na nimekusomea kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 15. Tukasema basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii na Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Nikakwambia kwamba kuna mungu alikuwa anaitwa Tamuzi. Yule alikuwa ni mungu wa mazao. Alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa na Semiramis na Nimrod. Yule Nimrod ambaye alisimamisha mnara wa Babeli. Yule mtoto alipokuwa akaanza kuabudiwa, elewa, lakini na alipoabudiwa, maandiko yasema ya kwamba akawa kuna nguvu za kimungu. Na leo hii unapoona kwamba kuna Yesu amebadikwa kwenye madhehebu fulani ambaye ni Yesu badia, yule mwingizaji aliingiza filamu ya Yesu. Hapo ndio utaona kwamba hiyo ibada bado ya Tamuzi inaendelea hata leo hii na imesimamishwa patakatifu. Kuna madhehebu ambao wanaabudu hiyo sanamu ya Yesu, lakini pia sanamu ya Mariamu. Nikawa nikieleza kuhusiana na Mungu mke, Mungu wa kike ambaye alikuwa ni mungu wa Wasidoni. Alikuwa anaitwa Astorethi, alikuwa ni mungu mke. Ukiangalia leo hii Mariamu anaabudiwa, kuna madhehebu ambayo yamechora sanamu ya Mariamu kule na wanamwabudu. Ikawa nikikwambia kwamba hizo ni ibada ambazo zilikuwa zinatokea, ibada za masanamu. Ni mungu wa kike ambaye unakumbuka Solomoni baada ya kuwa amezeeka, kwa sababu alikuwa ameoa wake wengi. Maandiko yanasema ya kwamba wale wake wakabadilisha moyo wake na akajenga madhabahu ambazo ni za wale wanawake walikuwa wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya madhabahu ambayo ilitengenezwa ilikuwa ni hii madhabahu ya Astorethi ambaye ni mungu wa kike. Leo hiyo mungu wa kike anaabudiwa. Alikuwa na nguvu sana, alikuwa anawasaidia wanawake wa Sidoni, wanawake wa Tiro kukamata wafalme. Ukikumbuka kwamba Jezebel alikuwa ametokea hayo maeneo ya Tiro na Sidoni na alikuwa amemkamata Ahab. Lakini pia huyo mungu wa kike akawasaidia wanawake wakamkamata Solomoni ambaye alikuwa ni mfalme. Ukisoma historia ya Yesu utaona kwamba Yesu pia alipoenda upande wa Kanani alikutana na mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke Mkananayo. Yule mwanamke alikuwa ametokea Tiro na Sidoni. Yule mwanamke kwa sababu anajua Yesu pia ni mfalme, alikuwa anataka pia mkamate. Unaona sasa, lakini walikuwa wanasaidiwa na huyu mungu wa kike ambaye huyu mungu anaitwa Astorethi. Utasoma kwa wakati wako hii mistari nitakupa ndio uangalie kuhusiana huyu mungu mke ama huyu mungu ambaye alikuwa ni wa kike anaitwa Astorethi, ambaye leo hii amesimamishwa patakatifu, anaabudiwa hata leo hii kwa jina ya Mariamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 na mstari wa 5, lakini pia utasoma kwa wakati wako kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:33, kitabu cha Waamuzi 2:13, kitabu cha Wafalme wa Pili 23:13. Hao ni maandiko yote ambayo yanaelezea kuhusiana na huyu mungu wa kike ambaye alikuwa anaabudiwa na hata leo hii amesimamishwa patakatifu. Yesu anasema ya kwamba mtakapoona hizi ibada zimesimamishwa patakatifu ama chukizo la uharibifu limesimamishwa patakatifu, asomaye na afahamu. Ni bila shaka kwamba hizi ibada tayari zimeanza kutokea kwenye madhehebu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 kile kitabu cha Mathayo 24 maandiko yanasema hivi: ndipo walio katika Uyahudini na wakimbilie milimani. Unakumbuka wakati ule ambapo askofu wa Rumi alipopewa madaraka ya kutawala serikali, lakini pia kuwa kiongozi wa kanisa la Katoliki. Alianza kuweka sheria za vile ambavyo ibada zitafanyika. Maandiko yanasema kwamba alibadilisha sheria na akabadilisha nyakati. Ni bila shaka kwamba siku ya Sabato, unajua, inafaa kuwa ni siku ya Alhamisi ambayo tunaijua, lakini ilibadilishwa. Lakini pia kuna vitu vingi vya kama sheria. Ukiangalia kwenye catechism utaona kwamba ile sheria ambayo ni ya Usiabudu sanamu. Ile sheria wameifuta kwa sababu wao wenyewe wanaabudu sanamu, wanaabudu ule mkufu ambao wanawekanga hapa. Kuna masanamu wameweka kwenye makanisa ambao ni sanamu ya Yesu, sanamu ya Mariamu, wanaiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliposimamisha huyu askofu wa Rumi, alianza kupigana na mitume wa Yesu, na hapo ndio utaona kwamba wengi waliuawa vifo za ukatili, wakakimbilia Marekani. Maandiko yasema kwamba wakakimbilia milimani. Ndio maana Yesu anasema utakapoona hiyo chukizo la uharibifu limesimamishwa patakatifu. Naelewa, lakini Yesu alikuwa ameonya mitume wake, akawaambia kwamba mtakapoona kwamba hiyo ibada ya sanamu imesimamishwa patakatifu, anasema mstari wa 16 kwamba ndipo walio Yahudini na wakimbilie milimani, yaani mwende mkajifiche, kwa maana mtaanza kuwindwa. Kumbuka Yesu alikuwa anawaeleza mitume wake, na wakati ule ulikuwa ni ufalme wa Rumi ulikuwa umetawala wakati ule, na baadaye ndio utaona kwamba askofu huyu wa Rumi alikuja akasimama, akawa kuna nguvu kubwa sana, akawa ametawala hata serikali. Hata leo hii ukiangalia kwenye simu yako, who is the president of Vatican, utaona kwamba ni huyo askofu wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yasema kwamba utakapoona hiyo chukizo la uharibifu limesimamishwa patakatifu, unafaa ukimbilie mlimani. Na hivyo ndio wanafunzi wa Yesu walivyofanya, maana waliteswa, wengi wakauawa kwa sababu ya sheria ambazo zilitolewa wakati ule, wakateswa sana. Mstari wa 17 unasema hivi, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Aha, mstari wa 18, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Yaani kama utakuwa uko mahali ambapo utakuwa upo, maandiko sema kwamba usirudi nyuma, maana ni bila shaka hiyo chukizo la uharibifu litalazimishwa kuabudiwa. Yaani ibada ya sanamu italazimishwa kuabudiwa, na ndio kitu ambacho nimekueleza kilitokea. Ukiangalia kwenye ile miaka ya 500 mpaka 1070, 1000 na 1700 pale, hiyo miaka hapo katikati ndio wakati ambao wanafunzi wa Yesu waliteswa sana kwa sababu ya ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 unasema hivi, mstari wa 19 unasema hivi, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hapa nasema ni ole wake ambaye atakuwa ameokoka na hataki kuabudu sanamu, maana aombe sana asikuwe ako na mimba, isikuwe ni siku ya baridi. Unajua, yani mtu akikimbilia kichakani ama milimani na ni wakati wa baridi, lazima ile baridi itamtesa kwa sababu labda umeenda na nguo moja. Lakini anasema kwamba omba sana usio wakati ama siku ya Sabato. Kwa nini siku ya Sabato? Siku ya Sabato ndio watakatifu wanakusanyika kutiana nguvu, kuhubiriwa Injili. Unaona sasa, Yesu anasema kwamba muombe sana ili hiyo siku ya kukimbia kwenu isiwe ni siku ambayo itakuwa ni siku ya Sabato, siku ambayo mnafaa kutiana nguvu. Maana mkitapanywa kama hamjatiana nguvu, kuna wengine ambao watashindwa na kuendelea na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 21 sema hivi, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambao haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Nasema hiyo siku ama wakati utakuwa ni wakati wa dhiki kubwa sana. Kumbuka nafundisha kuhusiana na dhiki kuu ambao itatokea kabla ya Yesu kuja. Maana Yesu alikuwa ameulizwa na wanafunzi wake ni nini ishara za kuonyesha kwamba utakuwa uko karibu kuja. Yesu akaanza kusimulia mambo fulani ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 na ngapi? 22 wasema hivi, na kama siku hizo asingalifupishwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Yesu anasema kama hizo siku hazitafupishwa, ina maana watakatifu kwenye hiyo siku za dhiki kuu watakuwapo. Kama hazitafupishwa, hakuna mtu atakaye Kombolewa, maana itakuwa ni siku za dhiki kubwa.